Walimtambua ni mwana wa seremala, hakufanya miujiza mingi, lakini wale walimtambua yeye ni Mungu, walimtambua yeye ni mkuu, alijifunua kama mwamba, alijifunua kama Baba, alijifunua kama muweza, alijifunua kama Mungu. Mwana Mungu ni mkuu. Yohana anasema, watoto wadogo, mtambueni Mungu ni mkuu, mtambueni Mungu ni mkuu, ni mkuu kuliko wa dunia, ni mkuu kuliko yule ambaye anaonekana duniani, ni mkuu kuliko magonjwa, ni mkuu kuliko shida, ni mkuu kuliko mapepo, ni mkuu kuliko wachawi. Yeye ni mkuu, ni mkuu kuliko yale magonjwa. Baba, Baba ponya. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu. Anajifunua jinsi unavyomtambua. Mungu anajifunua kwako kwa jinsi unavyomtambua. Mungu anajifunua kwako kwa jinsi unavyomtambua. Ukimtambua ni mwana wa seremala, hawezi kujifunua kama Mungu kwako. Ukimtambua ya kwamba huyo ni mwana wa seremala, ni mwana wa Yusufu, atakuja kama Mungu kwako. Ndio maana miujiza mingi alipoona anashusha hadhi yake, alipoona anashusha heshima yake, alipoona anashushwa chini, alipoonekana anashushwa chini, alipoonekana anashushwa chini kama mwana wa mwanadamu, akajifunua, akaona tutakuwa pamoja, lakini miujiza yangu hamtaiona, uponyaji wangu hamtauona. Bwana amenishusha, Bwana amenishusha, Bwana amenishusha. Inua Mungu kama Mungu. Mungu wetu ni mkuu sana, yeye ni mkuu kuliko magonjwa, yeye ni mkuu kuliko lile teso lako, yeye ni mkuu kuliko yale mapito yako, yeye ni mkuu kuliko yale magonjwa uliyopewa daktari. Yeye ni mkuu, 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 yeye ni mkuu. Ongeza moto mpushi. Yeye ni mkuu, yeye ni mkuu, yeye ni mkuu. Bwana jifunue, Bwana jifunue. Mungu wa Yesu, Bwana jifunue, Bwana jifunue, Mungu jifunue, Mungu jifunue, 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 jifunue wagonjwa, jifunue, jionyeshe wewe ni mwamba, jionyeshe wewe ni mkuu, jionyeshe wewe unaweza, jionyeshe wewe ni mponyaji, jionyeshe Bwana, jifunue Jehova Nisi, Bwana jifunue, Baba jifunue, Baba jifunue, Baba jifunue, Baba jifunue, Baba jifunue, anajifunua sasa, anajifunua sasa, anajifunua sasa. Haya yote wanayopitia, haya yote wanayopitia, nakwambia yanaisha. Fire, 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 fire. Haya, ukiwa hapa mbele ya uwepo wa Bwana. Bwana la Yesu Kristo, ninaona yale ambayo umeambiwa utateseka nayo, kwamba utakufa nayo. Naona nguvu ya Mungu, naona uwezo. Fire, fire, fire! Naita moto wa Mungu, moto wa Mungu, choma sadaka zao, takataka zao, ibada zao, mavoko yao, maneno yao, manuizo yao, kila kitu chao kinaangamia leo. Fire, fire, fire! Moto, moto, moto! Naita nguvu ya Mungu, naita upako. Karibu na wewe, pokea hayo majibu, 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 pokea majibu, pokea majibu. Hayo mateso yanakimbia yenyewe, nguvu zote zile zinakimbia yenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kimbia kuanzia sasa. Kimbia shetani, wabibi wote wanakimbia, wabibi wote wanakimbia, wabibi wote wanakimbia, wabibi wote wanakimbia, mikataba yote yanakimbia, maagano yote yanakimbia. Haya, toka kila mateso, toka kila mateso kwa jina la Yesu. Haya, majoka, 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 roho ya uzima, haya kimbia, punga mikono, usitoke tena kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iwe na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Pokea kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto. Fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita nguvu ya Mungu, naita uwezo wa Mungu, naita uwezo wa Mungu, naita mamlaka ya Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tutendee leo, leo sasa, kwa jina la Yesu, pokea, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwema, asante Mungu mwema, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ushukuru kwa nguvu yako, kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 kwa jina la Yesu. Pokea yote juu ya maisha yako na familia, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Haja moyo wako ijibiwe, moyo wako ujazwe, moyo wako ujazwe, ujazwe kiu yako ujazwe. Bwana akupe haja ya moyo wako tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, haja moyo.
Mungu anataka waabudu halisi ili wamwabudu. Mungu anataka kutane na watu wake. Ibada yoyote ambaye watu hawakutani na Mungu sio ibada, hiyo ni dini. Anasema anawatafuta waabudu halisi ili wamwabudu, ili wamwabudu, ambao watu hao hawatazuiliwa na chochote. Watamwabudu wakiwa matajiri,
watamwabudu wakiwa wasomi, wataendelea kumwabudu hata wakiwa nacho na wasipokuwa nacho. Mungu atabaki kuwa ni Mungu. Hawatamlinganisha Mungu na vitu, watatofautisha vitu ni vitu vingine, na Mungu anabaki kuwa Mungu kipekee. Mungu huyo atabaki kuwa Mungu. Waabudu halisi hawazuiliwi na mazingira, hawamwabudu Mungu kulingana na mazingira. Wakishamjua huyu ni Mungu wa kweli, mioyo yao yote wanajiachia kwake. Watapewa lini? Watajibiwa lini? Wanajua Bwana.